وقل الحمد لله سلام على عباده الذين اصطفى. Tumesoma, tumejifunza Qur'an al-Karim ni dhikrun, ni albayinat. Qur'an al-Karim ni huda tabsira liulil albab. Mnifahamu? Ni tabsira, ni kama vile jicho la tatu. Una macho yako lakini unahitajika tabsira, wewe una jicho la tatu ambalo utaona vitu dakika, vitu vidogo vidogo, umenifahamu? Wanasema ile deep location, unakaa katika sehemu ambayo ipo ndani kabisa, ili kufunua vitu vilivyokuwa ndani, kuona watu vitu ambavyo wengine watu wafanya nini hawaoni. Umeeleweka? Kwa hiyo kwenye sura al-Fatiha, mwendelezo al-Baqara, mwendelezo wa sura al-Baqara, aya wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tumejifunza alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Tumejua nini maana muttaqin, tumejua nini maana yu'minuna bilghaib, na tumejua nini maana ya yuqimuna as-salah. Sasa hivi tunajifunza wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ma maana wa mimma razaqnahum yunfiqun? Ili uelewe wa mimma razaqnahum yunfiqun, lazima uelewe, yani hiyo la mahala, lazima urudi kwenye Rabbul Alamin Maliki Yawmiddin, lianna ar-rizqa ya'ti min al-qawi ila al-dha'if, والرزق يأتي من الكبير إلى الصغير، والرزق يأتي من السيد إلى العبيد. مفهوم؟ Umeeleweka? Sasa lazima turudi wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, lazima urudi kwenye Rabbul Alamin. Rabbul Alamin, Malik Yawmiddin, ma Rabbul Alamin. Imeeleweka? Mfano hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa anasema al-iman an al-islam an tashhad an la ilaha illa Allah. ما معنى أن لا إله إلا الله؟ معناه يعني هناك رب المعبود وهناك رب المالك، المعبود المالك الذي يرزق عباده. من فهم؟ Mtume Muhammad akasema wa an tuqima as-sala wa an tu'ti az-zaka. من فهم؟ ما معنى الزكاة؟ الزكاة uweze kuwa munfiq, wa mimma razaqnahum yunfiqun, uweze kuwa munfiq. Al-infaq huwa al-ikhraj, wa mimma razaqnahum yunfiqun, ay mimma razaqnahum, mimma narzuquhum, min fahm, nu'tihim min al-malik الرب المالك يعطيهم ثم يأمرهم بالإنفاق بالإخراج إلى الفقراء. الحديث يبين القرآن. النبي صلى الله عليه وسلم قال بني الإسلام على خمس: شهادة، إقامة، إيتاء الزكاة. ما معنى الزكاة؟ الزكاة هي الصدقة، والصدقة هي القربان. الزكاة هي الصدقة والزكاة هي القربان. Mpaka sasa hivi tutakuwa tuna zaka, tuna infaq wa mimma razaqnahum yunfiqun, na tuna sadaqa, na tuna nini, na tuna rizqu. Tumesema rizqu ni ile ambayo inatoka kwa nani? Kwa tajiri, kwa mfalme, kwa mlezi arrabu. Inakwenda kwa nani? Inakwenda kwa dhuafa, kwa watumwa. Simenifahamu? Kwa hiyo wa mimma razaqnahum yunfiqun, mafhumu? Kwa kile ambacho tunajifunza kwenye wa mimma razaqnahum yunfiqun, tunajifunza mambo mangapi? Mawili, ambaye az-zaka min fahamu wal infaq wal rizq. Kisha tunajifunza mambo mengine mawili, ar-rabb na al-malik, mlezi na mfalme. Tukasema mfalme ndio anayetoa riziki na sio mtumwa. Mtumwa hawezi kumpa riziki nani? Mfalme. Mfalme ndio anatoa riziki. Minifahamu? Kwa kuna hikmatun ilahiyya, kuna hikma ya kimungu. Minifahamu? Kwa hiyo tukiamka asubuhi tunaenda kufanya nini? Kutafuta. Na kwa nini kila siku maisha yamekuwa kulala, kuamka, kwenda kutafuta, kulala, kuamka, kwenda kutafuta. Afu yeye mfalme amesema yeye ni thabitun fi uluhiyatihi wa fi malakutihi. Simeeleweka? Anasema wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tunakuja kwanza as-sada az-zaka, kama alivyosema Mtume Muhammad, bunya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa mambo mangapi? Matano. Ash-shahada, Waliqama wazaka. Ma maana zaka? Azaka hiya sadaqa, والصدقة هي القربان، والقربان هي كل ما يتقدم إلى الله. Qurban ni chochote ambacho mtumwa wa Allah atakitoa kwa ajili ya Allah kwa malengo mengi, ima atatoa libinai mahabba, apate kumpenda Allah subhana. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah anasema atawaleta watu wanampenda Allah na Allah anafanya nini? Anawapenda. Kwa hiyo mtu anatoa sadaqa libinai mahabba, litahqiqi mahabbatihi limaabudihi. Mtu anatoa sadaqa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi nampenda nani? Nampenda Allah subhana. Imeeleweka? Wataqarrubu lililahi alma'bud tahqiqa liuluhiyatihi. Pia nafanya hivi kujikurubisha, kujiweka karibu kwa Allah subhana, kuhakikisha ule utumwa wangu kwake yeye. Ndio maana nafanya nini? Natoa.
Hiyo labda singetoa.
Bila hivyo nisingetoa, si ndio? Na miongoni mwa malengo ya qurban tumesema alqurbani kullu ma yutaqaddamu ila Allah. Kwa mtu anaweza akatoa qurban ta'dhiman wa ikbaran lah, kwamba Allah subhana wa'adhimu, Allah ni mkubwa kama alivyosema wama qadarullaha haqqa qadri, ay wama 'azzamuhu wama 'azzamu Allah haqqa ta'dhimihi. Allah subhana anastahili kufanya nini? Kuheshimiwa na kutukuzwa. Lima li'annahu ar-rabb al-malik yarzuq wala subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu hachoki kwenye fanya kwenye kuwapa watu riziki. Simenifahamu? Kwa hiyo natoa sadaqa ta'dhiman lah, natoa sadaqa ikbaran lah, kwamba annahu huwa Allah wa annahu Allahu akbar wa annahu huwa al-azim. Simeeleweka? Fazaka hiya tatahhur. Na Mtume Muhammad alisema Uislamu umejengwa kwa mambo matano: kutoa ushuhuda, kusimamisha swala na az-zaka. Az-zaka at-tatahhur. Mnifahamu? Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum. Fazaka hiya at-tatahhur, ni kujisafisha au tazkiyatu nafsi min adh-dhanb, kwamba nimetoa sadaka hii, mnifahamu, zakatun li nafsi, kusafisha madhambi niliyokuwa nayo. Walhasad, na unapotoa ai kwamba unasafisha kifua chako isiwe na roho mbaya kwa wengine, ndio maana ukatoa. Simenifahamu? Wa jami'u makarimul akhlaq li jami'i almakhluqat llah, na unapotoa maana yake ni kwamba unataka, menifahamu, kuwafanyia tabia nzuri viumbe wa nani? Viumbe wa Allah subhanahu. Kwa hiyo wa mimma razaqnahum yunfiqun. Simeeleweka? Kisha hunaka sadaqa, kuna sadaqa, kuna zaka, kuna infaq, kuna al-ata. Simenifahamu? Ma maana ar-rizqu? Ar-rizqu huwa al-ata. Menifahamu? Ay الرب سبحانه وتعالى يعطي عباده مكتسبا في أعمالهم. Anawapa Allah subhana watumwa wake riziki, minfahamu, iktisaban, kama vile ni machumo ya kazi wanazofanya na kazi wanazozifanya, kwamba lazima tukilala tukiamka asubuhi twende makazini ili tukafanye nini? Tukatafute, na baada ya kutafuta tupate nini? Tupate kipato. Umenifahamu? Kile kipato unachokipata ndio nini? Ndio hikmatun ilahiyya. Limadha hikmatun ilahiyya? Limadha hikmatun ilahiyya? Limadha hikmatun ilahiyya? Mnifahamu? Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, limadha hikmatun ilahiyya? Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, afwan, amesema subhanahu wa ta'ala kwenye sura Taha, amesema nini? Amesema hivi, walaqad ahidna ila Adam, tulikubaliana na Adam, tuliingia agano, min qabl, kabla Adam hajafanya nini? Hajafanya madhambi, hajakosea. Fanasiya, akajisahau, wala najid lahu azma, hajakuta ile quwa, ile sabr. Minfahamu? Hatujamkuta Adam akiwa sabiran kwenye yale makatazo ya Allah. Unapotamani kitu ukawa umekatazwa, inabidi uwe sabur, uwe sabiran, uwe mvumilivu, stamili. Kwa lam najid lahu sabran ay azman, minfahamu, wa niyatu lilamal, ile nia au ule utashi wa kufanya Adam alikuwa hana, ameambiwa usifanye akafanya, la taakul fa akal, minfahamu. Sasa angalia hikmatun ilahiyya, Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, enyi malaika msujudieni nani? Adam. Fasajadu illa Iblis, malaika wakafanya nini? Wakamsujudia Adam isipokuwa nani? Aba, Iblis alikataa. Faqulna ya Adam, tukamwambia Adam, inna hadha aduwwun lak, huyu ni nani? Ni adui yako, walizaujik, na adui wa nani? Wa mke wako. Fala yukhrijannakuma min aljanna, Adam na mke wako sheitan asije kuwatoa wapi? Peponi. Maisha peponi alikuwaje? Adam alikuwa anakwenda kazini?
Aidi.
Alikuwa anakula nini Adam? Alikuwa ili yale lazima afanye kazi? Hakuna. Simefahamu? Kwa hiyo unaelewa alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmiddin alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Limadha ar-rabb yarzuq? Kwa nini Allah anatoa riziki? Kwa sababu lazima watumwa watalala, wataamka, wataenda makazini, na wanapokwenda makazini wanahitaji nini? Wanahitaji rizqan kama abid, kama watumwa. Umenifahamu? Wametoka kuteseka. Mtume Muhammad anasema inna Allah yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talab alhalal au fi kasb alhalal. Allah anapenda kumuona mtu amechoka kitafuta jasho lake nini? Jasho lake la halal, si ndio? Kwa peponi Adam alikuwa afanye kazi. Hikmatun ilahia. Adam alipokosea, mmenifahamu? Musa alimwambia Adam, wewe ndio umesababisha watu wafanye nini? Watolewe peponi. Adam akamwambia Musa, unanilaumu kwa jambo ambalo qad qaddara Allah, Allah amelipangilia, lazima lifanye nini? Ni taqdiru ilahia. Mmenifahamu? Allah amesema kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu Allah akifanyi anakifanya kwa nini? Kwa miqdar, kwa mipangilio. Yani kwa leo tunasema watu wa strategic, watu wa kimkakati. Kwa hiyo Allah kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu anaifanya kwa nini? Kwa mipangilio, kwa mpango maalum. Hafanyi kwa sababu kama vile mtoto mdogo anafanya kama vile malik, mfalme, lahu uluhiyya. Umenifahamu? Kwa hiyo Allah akamwambia fala yukhrijannakuma min aljanna, msije mkatolewa peponi katika maisha ya hanan, maisha mazuri, maisha ambayo hayamchoki. Fatashqa ay fatat'aban, mkaenda kwenye maisha ambayo kwamba yatakuwa yanawachosha. Ili muamke mkafanye kazi, ili mle lazima muamke fanye mkafanye kazi. Akamwambia inna laka alla tajua, peponi hupatwi na njaa, chakula muda wote. Maana yake yani hupatwi na njaa. Kwa nini hupatwi na njaa? Kwa nini? Kwa sababu chakula anytime muda wote kipo. Simenifahamu? Haya, wala ta'ra, hauhitaji ili uvae lazima uhangaike upate hela kwa pesa ukanunue nguo. Simenifahamu? Peponi walahum ma yashtahun, mnavyovitaka peponi fanya vinakuja. Simenifahamu? Wa annaka la tadhma, peponi huwezi kupatwa na kiu. Ili upatwe na kiu maana yake ni maji hamna. Peponi maji yamejaa, si ndio? Wala tadhha ay la tataharrar min ash-shams, peponi hakuna jua, jua lipokuwepo ya akhi. Umenifahamu? Unapatwa kiu, jua kali, si imeleweka. Fawaswasa ilayhi shaitan, shaitan akawapa wasiwasi, akamwambia ya Adam, hal adulluka ala shajara, hivi Adam nisikuoneshe shajara? Unajua maana ya shajara? Ay taam.
Taam. Sawa sawa.
Umenifahamu? Taam. Ala adulluka ala taam, hivi nisikuoneshe chakula ukila utakaa motoni alkhuld milele. Hal adulluka ala shajarati alkhuld, hivi nisikuoneshe chakula cha milele, nisikuoneshe mtu wa milele, wa mulkin la yabla, na ufalme ukila utakuwa mfalme. Kwa hiyo tayari Ibilisi amekuja kumpa nasiha Adam kwa kumdanganya kwamba wewe sio abdu, wewe sio mtumwa, wewe ni mulkin malikun la yabla, mfalme ambaye hutakiwi kufanya, hutakiwi kuoza. Umenifahamu? Inabidi nikupe chakula ambacho kitakupa uhai wa nini? Uhai wa milele. Kwa hikmatullah fi dunya an nat'aba wa alla nahtasib wa alla naktasib illa atakiwi kupata isipokuwa kwa nini? Kwa jasho.
Jasho, lazima
Umenifahamu? Kwa hiyo wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah wa mimma razaqnahum yunfiqun anatoa tafsiri ya nini? Anatoa tafsiri rabbul alhamdulillah rabbul alamin malik yawmiddin, ay annahu malik.
Annahu malik.
Imeeleweka?
Naam.
Kwa hiyo as-sadaqa waz-zaka wal-infaq wal-ata. Imeeleweka? Amma al-infaq an-nafqu Tunasema nafaqa almal ay nafada almal, nafida almal wa dhahaba, kwamba mali imefanya nini? Imeisha, imeondoka. Kwa hiyo unapokwenda asubuhi utapata hela jioni, ukishapata hela jioni inadumu idumu?
Haiwezi kudumu.
Haiwezi kudumu. Kwa hiyo lazima itatumika, itafanya nini? Itaisha, afu asubuhi fanya nini? Uamke tena. Kwa hiyo umenifahamu? Kwa hiyo wa mimma razaqnahum, riziki tunazowapa, yunfiqun, wanazitoa. Wakizitoa zinaendelea au zinaisha? Zinafanya nini? Zinakwisha, si ndio? Kwa hiyo annafqu yunfiqun, annafqu ikhraj, ni kukitoa kitu menifahamu, ila ghairik, kiende kwa mtu mwingine. Ndio maana Allah katuwekea familia, mtihani mwingine huo. Kwa umekipata kile kitu, afu kile kitu una mke una watoto 8. Hikma, hikmatun ilahiyya. Simenifahamu? Kwa kile ulichokipata lazima wapelekee watoto wako fanya nini? Wale. Kwa hiyo umepata 10,000 una watoto 8, ili wale 10,000 itabaki? Haiwezi kubaki. Kwa hiyo lazima fanye kwa nini? Kesho uamke tena. Ndio wa mimma razaqnahum ay kullama narzuquhum yawman wa yawman wa yawman ila intihai dunya, mpaka dunia itakapoisha. Allah subhana yarzuq wala yantahi rizquhu, na riziki yake fanya nini? Aishi. Imeeleweka? Kwa hiyo fal aya wa mimma razaqnahum aya tatahaddath an amrayn, imeelezea mambo mangapi? Moja, ar-rabb ay anna Allah rabbul alamin, min faham kama fatihatul kitab, kama sura Qur'an ilivyoanza alhamdulillahi rabbil alamin, min faham. Kwa hiyo wa mimma razaqnahum yunfiqun, Allah subhanahu wa ta'ala ana tafsiri ma maana alhamdulillah. Tukasema alhamdulillah maana yake nini? Lahu kullu shay. Kwa nini lahu kullu shay? Ay lahu mulku samawati wal ard. Kwa nini lahu mulku samawati wal ard? Ay la yantahi mulkihi, ufalme wako faini auishi. Ndio maana kwenye Qur'an kuna sura inaitwa suratul mulk, sura ya ufalme. Akasema tabarakalladhi biyadihi almulk. Ma maana tabaraka? Ay thabitun fi malakutihi. Allah subhana barika al-ibil, ngamia amepiga magoti. Mnifahamu? Ay thabitun fil ard. Mnifahamu? Birika inaitwaje birika? Albirku liannaha yathbut. Mnifahamu? Kwa hiyo.